Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante. Tarehe 26 mwezi wa 4 ya kila mwaka nchi ya Tanzania huadhimisha siku ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar, ambapo hapo basi ilisababisha jina la Tanzania kuweza kutokea. Kumbuka mkataba wa muungano ulitiwa saini na Mwalimu Julius Nyerere na Abeid Amani Karume Aprili 22, 1964 huko Zanzibar, na ulithibitishwa na Bunge la Tanganyika na Baraza la Mapinduzi Aprili 26, 1964 na Aprili 27, 1964, na viongozi hao walikutana katika ukumbi wa Karimjee jijini Dar es Salaam kubadilishana hati za muungano. Sheria za muungano ilitamka kwamba Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar zililazimika kuwa dola ya jamhuri kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar, jina ambalo lilibadilishwa Oktoba 28, 1964 na kuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kupitia sheria ya Jamhuri ya Muungano wa sheria namba 61 ya mwaka 1964. Msingi wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984 ni hati za muungano za mwaka 1964. Hati za muungano zilitiwa saini na Nyerere na Karume Aprili 22, 1964 na hapo Tanganyika na Zanzibar kuwa dola moja kwa misingi inayotambulika kimataifa. Baada ya kuungana, Mwalimu Nyerere alikuwa rais wa kwanza na Karume akawa makamu wa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Jitihada yangu ilikuwa ni kushawishi nchi za Afrika Mashariki zote, Kenya, Uganda na Tanganyika na Zanzibar, tuungane tuwe nchi moja. Kwa hiyo wakati yanafanyika mapinduzi ya Zanzibar, nilikuwa nimo kati kati ya mazungumzo na Kenyatta na Obote juu ya kuona kama nchi zetu zinaweza zikaungana zikawa nchi moja. Ni tangu kabla ya uhuru wa Tanzania, Tanganyika kupatikana mpaka leo. Naamini basi historia imetufikisha hapa tulipo leo. Najiita Mtanganyika. I would prefer to call myself an African kama Afrika ingekuwa yote iko pamoja, au angalau an East African. Lakini hii kugawana vipande hivi tangu zamani, I don't believe it. Na sasa mnakazana, mnataka kugawana zaidi, hata kile ambacho tumekifanya kikubwa pamoja nataka kugawana. I've never believed in this. So nilikuwa nafanya jitihada ya kuona kama nchi zetu zinaweza kuungana, nchi za East Africa zikaweza kuungana. Wakuria wa Mara pale na Wakuria wa Kenya ni wale wale, Wamasai wa Tanganyika na Wamasai wa Kenya ni wale wale, Wahaya wale na majirani zao wa Uganda ni wale wale. Basi nifiki angalau sisi ambao tumekuwa chini ya himaya ya Kiingereza, angalau sisi hao tuliokuwa chini ya himaya ya Kiingereza tungeweza tukakazana, tukawa nchi moja. Nilikuwa sitaki urais, nilikuwa naogopa urais. Nilikuwa ambition yangu, nilikuwa na ambition ya kwamba tukipata tukiziunganisha nchi zetu hizi nitafurahi sana. Matumaini yangu ilikuwa ni kwamba tunaweza tutampata Kenyatta, yuko mzee yule mtu mzima na hivi, tutampata Kenyatta atakuwa rais wetu. Matumaini yangu kumwomba kama ataniteua, maana madhali na mimi nilikuwa rais hapa, naweza nikamwomba kama ataniteua kuwa permanent representative wa East African Federation katika United Nations. Kabisa kabisa, nawaambia ni kwa dhati kabisa, hiyo ndio ilikuwa ambition yangu, lakini haikuwezekana. Sasa Zanzibar inafanya mapinduzi, tuko katika hali hiyo, tunazungumza bado, tumo katika mazungumzo. Sasa Karume aliposema alipokubali, maana nilichomwambia Karume ni kwamba tazama Karume, hivi sasa hivi nimo na mazungumzo, nimemwambia Obote, nimemwambia Kenyatta kwamba wao watakapokuwa tayari kuungana, sisi tuko tayari. Sasa na wewe nakwambia kwamba mtakapokuwa tayari kuungana, sisi tuko tayari. Karume akaniambia hivi hivi. Maana yake nini kuniambia nitakapokuwa tayari? Niko tayari sasa hivi, waite watu wa magazeti waambie sasa hivi niko tayari. Ndio. Na naendelea kusema, bila yeye ingekuwa hakuna Tanzania. I'm telling you the truth. Ndio. Kama si yeye hakuna Tanzania. Si wale wengine walikataa. Si niliwaambia kwa nia hiyo hiyo moja. Na wakataa. So hakuna East African Federation. Lakini yeye nimemwambia ameitika hivyo hivyo. Maana yake nini kuniambia nitakapokuwa tayari? Niko tayari sasa hivi, waite watu magazeti. Na wewe ndio rais. Ndio. Ndio. Na Karume akitaka serikali moja.
Sasa mimi nikasema ilikuwa matamko yale tuyafanye tarehe 17 Machi. Hatukuweza. Sasa naogopa mimi muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Na uogopa kabisa. Kwa sababu ya hali yenyewe 312,000 na milioni 12. Naogopa kabisa. Naona afadhali niendelee na mazungumzo haya. Maana ilikuwa wakati mwingine tunafikiria yako karibu kabisa kabisa. Safari moja tumekwenda Nairobi tukadhani siku hiyo tuna draft hasa tutatoa communique ya kuunganika. Kwa yako karibu. Basi nataka tusubiri kusudi tutakapotoa tamko la muungano, si ya Tanganyika na Zanzibar, lakini ya East Africa, angalau labda nchi mbili, nchi nyingine katika hizo, hasa Kenya, kwa sababu Kenya ndio mimi niliona ni key katika jambo hili. Haikuwezekana.
Wananchi, yako matatizo mengi yanayofanya umoja unakuwa jambo kubwa sana, na matatizo hayo tunaweza kuyagawa katika sehemu mbili. La kwanza nchi, pili ni matatizo yanayohusu watu, nafsi. Nchi namna gani? Kwamba leo nchi moja na nchi nyingine ni sawa sawa, wanaita wenyewe kwa Kiingereza wanasema kila nchi ni sovereign, ina madaraka kamili, ina ukamilifu wa madaraka yake. Na nchi mbili zikiungana, ndio kusema kila moja ya nchi zile inakubali kuyavua yale madaraka. Na uko ugumu, nchi nyingi zinapata tabu, nchi inapata tabu kuyavua madaraka iliyokuwa nayo yawe kitu kingine. Yako matatizo, kila nchi ina wivu wa madaraka yake, haipendi kuyaachia madaraka yake. Nasema liko tatizo hilo, na nchi zinapokubali, wananchi hawana budi wapate sifa kwamba kweli wananchi wamekubali kuvua yale madaraka yao waliokuwa nayo. Pili ni matatizo ya nafsi, na msiyapuuze hayo matatizo ya nafsi, yana maana. Maana nchi ni nini? Nchi si barabara na miti na majumba, ni watu, na watu ni nafsi. Basi yako matatizo ya nafsi, maana yake nini? Kwamba hii nchi ina president wake na vice president wake na mawaziri, waziri wa hiki, waziri wa kile, waziri wa kingine, na hii nchi vile vile ina president wake au prime minister wake na mawaziri, waziri wa hiki, waziri wa kile. Sasa mnazungumza habari ya kuziunganisha nchi hizi ziwe moja. President anaweza akajiuliza, tutakapokwisha kuhuru nchi zote mbili zikawa moja, nani atakuwa president? Watakuwa mapresident wawili au moja? Hilo sio swali dogo hilo wananchi, ni swali la nafsi, halihusu manufaa ya nchi hata kidogo, lakini ni swali la nafsi. Julius, nauliza mimi, tukiziunga nchi zetu zikawa moja, mimi nitashika nini? Nafasi yangu itakuwa nini? Hayo mambo makubwa hayo. Swali hilo kama halikujibiwa, mtu huyu ni vigumu sana yeye aseme haya, muungano huu kitu kizuri.
Aprili 26, 1964, Bunge la Tanganyika lilipitisha sheria za muungano ambazo baadaye zilithibitishwa na Baraza la Mapinduzi Zanzibar. Mnamo Aprili 27, 1964, waasisi wa muungano walibadilishana hati za muungano na wajumbe 7 Baraza la Mapinduzi waliapishwa kuwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar, ambao ni Amani Karume, Kasim Abdallah Hanga, Abdulrahman Babu, Hassani Nassor Moyo, Aboud Jumbe, Hassan Makame, Idris Abdul Wakil. Katiba ya muda ya mwaka 1965 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliainisha mambo 11 ambayo yalikubalika kuwa ni ya muungano, ambayo ni katiba na serikali ya muungano, mambo ya nchi za nje, ulinzi, polisi, mamlaka juu ya mambo yanayohusika na hali ya hatari, uraia, uhamiaji, mikopo na biashara za nje, utumishi katika serikali ya Jamhuri ya Muungano, kodi ya mapato inayolipwa na watu binafsi na mashirika, ushuru wa forodha na ushuru wa bidhaa zinazotengenezwa Tanzania unaosimamiwa na idara ya forodha, bandari, mambo yanayohusika na usafiri wa anga, posta na simu. Katiba ya muda ya mwaka 1965 iliainisha utawala wa serikali ya mfumo wa chama kimoja, yaani TANU kwa bara na ASP kwa Zanzibar.
Na katiba hii ilizingatia misingi ya makubaliano ya muungano ya mwaka 1964 na sheria za muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Katiba hiyo iliainisha serikali mbili, uwakilishi wa Zanzibar katika bunge la muungano ikiwa na mamlaka juu ya mambo yote ya muungano na mambo yasiyo ya muungano kwa upande wa Tanganyika. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ikiwa na mamlaka juu ya mambo yote yasiyo ya muungano yahusuyo Zanzibar.
Tarehe 26 Aprili. Sasa tumezungumza, kwa hiyo ilikuwa tuzungumze katiba yetu itakuwaje. Na hili ni jambo mimi nataka mlielewe kabisa kabisa kama lilivyokuwa na serikali ya federation. Tungefanya hivi bila matatizo. Kama ingekuwa hata ni serikali tatu, Tanganyika Kenya au Tanganyika Uganda na Zanzibar, tumeunda shirikisho hili, bado tungekuwa na serikali nne. Tungekuwa na serikali nne. Ingekuwa serikali ya Kenya na Uganda na Tanganyika, Kenya na Tanganyika na Zanzibar na ya Muungano. Isingekuwa matatizo. Kiko ni ordinary federation tu, serikali tatu zile za kila state alafu ya federation. Ingekuwa hakuna matatizo. Kama ingekuwa ni Tanganyika na Kenya tunaungana, sisi wawili tu hao wakubwa, wote wakubwa, tungekuwa na serikali tatu: serikali ya Kenya, serikali ya Tanganyika, serikali ya federation, bila matatizo. Mimi nisingeyaona. Lakini kinachounganika ni Tanganyika, the biggest of the four, na Zanzibar the smallest, ndizo zinazoungana. Sasa tuwe na serikali ngapi? Karume, nataka muielewe. Karume alitaka moja moja, full stop. Tunaungana, wewe ndio rais, full stop. Sasa tutengeneze mambo. Mambo yaliyobaki ni ya kutengeneza tu. Ndio. Mimi naogopa kabisa idea ya serikali moja ya Tanganyika na Zanzibar. Zanzibar ina watu 300,000. Mkoa wa Mwanza wakati ule sijui una watu wangapi, sijui milioni na zaidi. Milioni na zaidi wakati ule. Sasa really Tanganyika inaungana na Zanzibar, alafu mnakuwa na serikali moja. Nitamwambia nani? Hata ningefanyaje, nitamwambia nani kwamba mimi ni shabaha yangu sikumeza, ni kwamba nataka Tanganyika imeze Zanzibar?
Na ndio maana nasema nyinyi mngeweza kusaidia, kwa sababu viongozi wetu hawa hawawezi kuzungumza haya mambo, watavunga vunga, watakuwa nazungumza ovyo ovyo tu. Naweza kusaidia wananchi wakaelewa what is the issue, tunazungumza nini. Maana hata mpaka sasa tunazungumza katiba, hatuzungumzi upishi jikoni. Kwa hiyo ni nani anajaribu kuingilia madaraka ya mwingine? Ni serikali ya Zanzibar ambayo ina question haki ya serikali ya muungano katika madaraka yake yenyewe ambayo ni ya serikali ya muungano ndani ya katiba. Na katiba hii wote wakubwa hawa, rais wa muungano yuko ni rais wa muungano kwa mujibu wa katiba hiyo. Rais wa Zanzibar ni rais wa Zanzibar kwa mujibu wa katiba hiyo hiyo. Alafu una equation unabaki pale pale. Uta equation katiba iliyokuweka hapo. Unasema katika hili katiba hii si halali, katika hili si halali, katika hii si halali, ila katika kulifanya rais ni halali. Lakini inawezekana hivyo? Sasa nasema rafiki zangu hawa waliingia katika OIC. Ukiwauliza wakafanya utetezi, ukatokea utetezi wa ajabu kabisa. Wameingia hivi kwa sababu ya maslahi ya Zanzibar. Ya maslahi ya Zanzibar hayapatikani ila kwa kuvunja katiba. Ana ndio sababu iliyotolewa publicly tuliyosikia. Tumeona kwamba kwa maslahi ya Zanzibar inafaa kuingia katika OIC. Kwa maslahi ya Zanzibar lazima tuvunje katiba ya nchi. Hivi maslahi ya Zanzibar hayawezi yakapatikana ndani ya katiba ya nchi? Na wanasema hivyo Wazanzibari wapi? Wapi? Walikutana wapi Wazanzibari wakasema hivi? Ni baadhi ya viongozi wetu tu basi. Wanacharuka wenyewe tu. Basi.
Sasa wanadai mengine nasikia, sijui mimi sasa hivi sijui hivi nasikia katika azimio la halmashauri kuu ya taifa linasema linapongeza serikali kwa maafikiano ambayo serikali ya muungano imeshaafikiana na serikali ya Zanzibar. Sasa sijui mwafaka mpya huu una nini ndani yake. Sijui kabisa kabisa mwafaka huu mpya una nini ndani yake. Maana ni miafaka hii inayotokea bila mijadala tunayoiona. Kama ule wa bungeni tulisikia ni mwafaka huu bila mjadala. Mzee, unajua tungejadiliana, tungegawanyika. Ala, maneno ya ajabu sana haya. Sasa nasikia kuna mwafaka.
Hata hivyo, mambo ya muungano yaliongezwa kutoka 11 hadi 22 kutokana na mahitaji ya ndani ya nchi pamoja na mabadiliko yaliyokuwa yanaendelea kutokea ulimwenguni baada ya muungano. Mwaka 1985, jambo la 12 linalohusu sarafu na fedha kwa ajili ya malipo na kurahisisha usimamizi wa fedha za kigeni na benki katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliingizwa. Kufuatia kuundwa kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki mwaka 1967, mambo matatu ya muungano yaliongezwa ambayo ni leseni za viwanda na takwimu, elimu ya juu na usafirishaji wa anga. Mwaka 1968, mambo ya maliasili ya mafuta pamoja na mafuta yasiyochujwa ya magari na ama ya petroli na aina nyingine za mafuta au bidhaa na gesi asilia yaliongezwa kwenye orodha hiyo. Aidha, mambo ya muungano yaliendelea kuongezeka hadi kufikia 21 kufuatia kuvunjika kwa iliyokuwa Jumuiya ya Afrika Mashariki ya mwaka 1992. Kufuatia mabadiliko ya mfumo wa siasa nchini, suala la 22 la uandikishaji wa vyama vya siasa na mambo mengine yanayohusiana navyo iliongezwa kwenye orodha hiyo. Hii ni historia ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar, ambapo leo hii ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kumbuka, Tanganyika ilipata uhuru wake tarehe 9 Disemba 1961. Halikadhalika Zanzibar ilipata uhuru wake tarehe 10 Disemba 1963. Uhuru wa Sultani ukadumu muda mdogo tu. Mapinduzi ya tarehe 12 Januari 1964 yakamwondoa Sultan. Mauaji ya familia nyingi zenye asili ya Kiarabu yakafuata. Usisahau, muungano huu ulisimamiwa na marais wawili, ikiwemo rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye alipata kuwa rais wa kwanza kuanzia mwaka 1964 hadi mwaka 1985, na kiongozi wa mapinduzi ya Zanzibar Abeid Amani Karume akawa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Njia mojawapo ya kuwaenzi vyema waasisi wa muungano kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kwa kudumisha muungano ambao ni urithi wa aina yake waliouacha. Watanzania hawana budi kuuenzi muungano kwa kuulinda na kuhudumisha kwa vitendo, kwani ni nguzo na fahari ya kipekee na ya aina yake barani Afrika. Tukumbuke muungano huu ambao upo mpaka sasa unawafanya wageni mataifa ya nje na watu wote wenye kila kuogopa kutugusa na kutuvuruga kutokana na kuwepo kwa nguvu kubwa ya umoja, ushirikiano na mshikamano baina ya Watanzania. Mungu awaepushe na mawazo ya kuvunja muungano huo vichwani mwa viongozi na watawala wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kwa Watanzania wenyewe. Heri ya maadhimisho haya ya siku ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Mawazo ya kubaguana kwa sababu zisizo na misingi, pengine kukidhi matakwa na wakati kama vile kibinafsi na kisiasa, yasipewe nafasi ya kuisambaratisha nchi. Umoja ni nguvu, utengano ni dhaifu.
Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote. Nchi yangu Tanzania, jina lako ni tamu sana.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.